Mambo yakitoka kwao yakija kwenye mitandao ya kijamii, kwenye jamii, sisi wanahabari huwa tunatafuta watu ambao mnauelewa kidogo haya mambo na kuwauliza. Taarifa zinatembea kwamba Kramo hayuko comfortable kwenye kambi ya klabu ya Simba. Zinasema kwamba akiwa mazoezini anakuwa yuko fiti kabisa 100%. Akielekea kwenye mchezo anapata ugonjwa ambao matabibu pia wa Simba hawajautambua ni upi, na mechi kisha anapona. Akiwa anaongea na mtandao mmoja wapo wa Ivory Coast, imeonekana akizungumza kwamba, lakini amesema kwa sasa yeye anahitaji kuichezea klabu yake ya Simba. Haya mambo yapo kwenye mpira wetu.
Mimi binafsi siwezi jua, ni mambo ambayo huwezi kuyathibitisha. Jua jambo lolote ambalo huwezi kulithibitisha, basi si vyema pia kuweza kulizungumzia na kulitolea comment. Ingawa na mimi pia nimeweza kuziona, lakini pia sio taarifa rasmi, kwa sababu Simba ni timu ambayo ina viongozi na utaratibu, kuna wazungumzaji ambao wanaweza kuzungumzia afya za wachezaji, nini kinaendelea kwenye timu, kwenye mazoezi. Bado hawajatoa taarifa rasmi. Kwa hiki ambacho kinazungumzika kipo, inakuwa ni story kama story nyingine mpaka pale pengine itapokuja kuthibitika, lakini pia ni kitu ambacho huwezi kuthibitisha kwa utaalamu wowote kwamba pengine akiwa iko mazoezini anakuwa yuko fiti, akaenda kwenye mechi anaugua. Ni mambo ambayo binafsi siwezi kutoa comment yoyote, isipokuwa tu mimi naamini ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na ubora mkubwa. Tumeweza kushuhudia akiwa Aseki ambacho alikifanya na Simba walimsajili kwa maana kuja kuongeza kitu, na ukizingatia kwamba wana michuano ya kimataifa na yeye Kramo alifika hatua nusu finali ya michuano hiyo na kuweza kuisaidia timu yake kupata baadhi ya matokeo kwenye baadhi ya mechi. Kwa hiyo walimchukua aje kuwa ni sehemu ya kikosi ambacho kitakwenda kuwasaidia kufikia malengo yao, ikiwa ni pamoja na kufikia nusu finali. Kwa hiyo wana Simba wengi wangetamani kumuona akicheza, lakini pia na yeye mwenyewe amekuja Simba kama ni sehemu ambayo anaweza kwenda kuitumia kama daraja ili kuweza kufikia mafanikio yake kisoka, kuzingatia nchi anayotoka ni nchi ambayo ina nyota wengi waliofanikiwa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba tuendelee kumpa muda, wakati ukifika, wakati sahihi ataweza kwenda kutumika na wana Simba watakwenda kuona kile ambacho wanatarajia kukipata kutoka kwake.
Unaamini kuna misumari kwenye mchezo wa mpira?
Siwezi kuamini kwa sababu haiwezi kuthibitika. Inazungumzika lakini haiwezi kuthibitika kwamba kuna misumari. Kuna wakati tulikuwa tunashuhudia hata wakina Aziz Ki walikuwa hawako fiti, leo hii wanacheza vizuri. Kuna wakati tulikuwa tunasikia watu kama kina Kaseke wakizungumzia vitu kama hivyo kwamba anacheza anazuia watu namba. Kwa hiyo maneno ambayo watu wanayazungumza tu pengine kutokana na mashabiki kuweza kutamani kuona mchezaji fulani akicheza, lakini kwenye sehemu ya ufundi walimu wanaangalia vitu vingi sana. Kuna mtu wachezaji mashabiki wanaweza kuwa wanamuona pengine ana msaada mkubwa, lakini kwa mbinu za mwalimu anaamini kwamba kwa wakati husika hawezi kutumika. Kwa hiyo binafsi nafikiri ni mambo ambayo yanazungumzika kishabiki, lakini mimi siamini kwamba yapo na yanaweza kuweka out. Ukijituma, ukiwa uko fiti, ukalinda kiwango chako, unaweza kutumika katika timu yako na watu wakapata kile ambacho walikuwa wakitarajia kutoka kwako.
Tumalize na hili Salamba. Kuna baadhi ya tetesi ambazo ziko chini ya kapeti bado hazijawa rasmi kuhusiana na Simon Msuva kutakiwa na Simba. Endapo Msuva akasajiliwa na Simba, unadhani unaiona nafasi ya Msuva kwenye kikosi cha Simba? Na kama hipo, unadhani Msuva ataenda kuifikisha Simba kwenye nchi ya ahadi?
Unapozungumzia miongoni mwa wachezaji ambao tayari wamethibitisha ubora, sio tu katika ligi ya ndani na katika ligi za nje za Tanzania, lakini pia miongoni mwa wachezaji ambao walifanya vizuri wakiwa na nafikiri Wydad ilikuwa ni Wydad Casablanca, yeye ni miongoni mwa watu ambao walifanikiwa kufanya vizuri. Kwa hiyo kwa maana ya experience, kwa maana ya ujuzi alionao, kwa maana ya maarifa, ni miongoni mwa wachezaji waandamizi ambaye huwezi kuwa na mashaka naye. Lakini kwa kile ambacho anakifanya hata kwa national team, ni mtu ambaye anakuwa ni kama ni multipurpose, unaweza kumtumia kutokea pembeni, lakini pia unaweza kumtumia kuja katikati. Amekuwa ana kasi kubwa, ana uwezo mzuri wa kufunga. Kwa hiyo kama Simba watakwenda kumsajili, ni miongoni mwa sajili dume na nzuri ambazo watakuwa wamezifanya, kwa sababu sio mtu ambaye anakuja kusubiria mazingira yaweze kumchukua. Mtu ambaye anakuja kuja kutoa kile ambacho anacho, na kuzingatia ni nchi yake, ameizoea, anajua pressure, amekanga kwa muda mrefu, anajua mashabiki wa timu kubwa mbili wanataka nini, na tayari anajua kwa Tanzania. Kwa hiyo kama atapatikana, maana ni mtu ambaye anakuja kuingia moja kwa moja na kuja kuleta impact kwenye kikosi cha Simba.
Na unaiona nafasi yake?
Nafasi yake ipo bado kubwa sana, kubwa sana nafasi yake ipo. Binafsi nafikiri akifika ni miongoni mwa watu ambao watakwenda kuchukua namba kwenye kikosi cha kwanza cha upande wa klabu ya Simba.
Kuna kwangu hili nafikiri ndio kwa namaliza mazungumzo yangu kwa swali hili kwamba bado tunakaa pale pale. Maneno yanakuja sana kutoka kwenye hizi klabu kubwa mbili za Simba na Yanga. Kuna hili la kwamba bado Robertinho, Moses Phiri si chaguo lake. Haisemwi moja kwa moja na yeye, Lakini hizi habari zinatoka na watu, na inasemekana Robertinho ameshauri pia uongozi kwamba mtafutie kiungo wa ulinzi mwingine wa kigeni, na akishauri aidha Moses Phiri aende kwa mkopo sehemu ama auzwe moja kwa moja. Hebu itazame quality ya Moses Phiri tangu anaingia klabu ya Simba, tangu anaingia kwenye mpira wa Tanzania. Unafikiri ni mchezaji ambaye hawezi kuisaidia klabu ya Simba, na kama Simba wakimpoteza unaona kuna athari yoyote?
Kwanza lazima tuelewe kwamba kila mwalimu ana mbinu zake, ana falsafa zake, na kila mbinu za mwalimu sio kila mchezaji anaweza kwenda kunufaika nazo. Yaani kila mwalimu anajua leo hii Pep Guardiola ana utaratibu wake wa kufundisha na anapendelea wachezaji ambao wanakuwa wana maumbile madogo na wenye kasi ambao wanaweza kwenda kwenye mfumo wake wa 4-3-3, kwa maana wakaenda kushambulia kama timu na wakaweza kurudi kama timu. Kwa hiyo yeye anapoichukua timu anaangalia wachezaji gani ambao watakwenda kusui kwenye kile ambacho anakihitaji. Kuna wakati tulishuhudia Kibu Denis ilikuwa almanusura aweze kuondoka kwenye timu ya Simba, lakini baada ya kuja mwalimu Robertinho, miongoni mwa watu ambao amekuwa akiwahusudu kwa sababu kile ambacho anakiamini wanakitimiza walau kwa asilimia 90, tumeona akiendelea kuchukua nafasi na kuweza kutumika. Wakati anaingia Yanga Nabi Faisal Salum alikuwa ni kiungo wa ulinzi, lakini baada ya kuja Nabi akaona hapana, ili eneo hawezi kuitumia, akamsogeza juu. Leo tumeweza kushuhudia wakiwa ni miongoni mwa viungo washambuliaji bora katika taifa letu. Kwa hiyo hata Phiri watu wasichukulie kile ambacho alikifanya misimu miwili iliyopita. Inawezekana kweli Phiri akawa ni bora, akawa na uwezo mzuri, lakini kwa mbinu ambazo Robertinho anazihitaji, kwa mpira ambao yeye anawahitaji, amekuwa hawezi kumpa ufanisi kama wengine ambao anawatumia. Kwa hiyo kuna wakati lazima tuweze kuheshimu matakwa ya walimu, na ndio maana kila mwalimu akija kwenye timu ana falsafa zake na namna yake kupata matokeo. Leo hii huwezi ukachukua staili ya Sven, ukachukua staili labda ya Gomez au ile staili labda ya Kishingo na nani kocha mwingine yule alikuwa anaitwa nani, Uchebe, ukaja kuilinganisha na mwalimu Robertinho. Kila mmoja ana namna yake ya kufundisha na kila mmoja kuna watu ambao anawahitaji kwa timu yake ili uweze kumpatia matokeo chanya. Kwa hiyo nafikiri tuheshimu mbinu za walimu, tuheshimu malengo ya walimu, kwa sababu hakuna mwalimu ambaye yuko radhi apange watu ambao hawatampa msaada ili asipate matokeo aweze kufukuzwa, hayupo. Kwa hiyo ukiona amechagua timu, manake amechagua best player ambaye anaamini kwamba watakwenda kumpatia kitu ambacho kwake. Kwa binafsi nafikiri hili swala mjadala ungefungwa, mwisho siku mwalimu ndio mwenye nafasi ya kuweza kuamua. Ndio maana ikitokea hata matokeo mabaya anayowajibishwa ni mwalimu, sio mashabiki au wachezaji.
Tumalize na hili Salamba. Kwenye kikosi cha Simba na Yanga msimu huu unadhani ni kikosi gani bora kwako wewe?
Ni mapema sana, mapema sana ndio kwanza tumetoka kwenye mechi mbili za michuano ya Ngao ya Jamii. Simba ameanza mechi ya kwanza ya ligi, Yanga hajaanza nafikiri mpaka tarehe 23. Kwa nafikiri tukichukua kama mpaka mechi 10 hivi ukiplus na hizi mechi za kimataifa ndio tutakwenda kupata picha halisi ya msimu unavyokwenda. Tumeshuhudia baadhi ya misimu timu nyingine zikianza vizuri, unakuta timu inashinda mpaka mechi 5 mfululizo, tushuhudia, lakini baadaye inakuja kuwania kwenye kushuka daraja. Sio mara moja, sio mara mbili. Kwa hiyo hizi mechi za mwanzo hapa ni mechi ambazo huwezi kupata ile true color au true picture ya ligi itakwenda kutokea, lakini kwa maana ya usajili timu zote zimesajili vizuri, lakini kusajili vizuri ni kitu kimoja na kupata kikosi bora ni jambo lingine. Kwa hiyo wote wamesajili vizuri, kwa hiyo ambaye atakuwa timu bora tutakwenda kumuona baada ya mechi 10. Naomba nitafute uje kuniuliza.
Bwana, mimi naomba niulize swali.
Ndio.
Bwana Brother Dominic, kuhusiana na swala la Simon Msuva umejibu kidogo, lakini mujibu kwa upande wa Simba, lakini pia anahusishwa kujiunga na klabu ya wananchi Yanga Africa. Hii inaelezwa ya kwamba nimeipata, inaelezwa ya kwamba huenda hivi vilabu vikubwa viwili au Simon Msuva anatumia njia hiyo ya mitandao ili mradi vilabu vikubwa viwili Simba na Yanga viweze kuchachawa kuongeza dau kwenye usajili. Inaelezwa hivyo. Hii inawezekana kwamba Msuva atumie mitandao, mara hivi vurugu zinakuwa nyingi mitandaoni, ili mradi Simba na Yanga waweze kuchachawa kuongeza dau ili labda kumchukua mchezaji huyu. Inaweza ikawa hivyo kama ambavyo inaelezwa.
Mpira ni biashara, umeongea vizuri sana. Mpira ni biashara na biashara yote ni matangazo. Ndio maana kwenye football tuna manager au tunasema tuna mawakala, tunasema wa wachezaji. Kwa nini kuna mawakala? Maana yake ni wapiga debe, ni kama ni dalali kwenye upande wa viwanja sehemu nyingine. Maana yake lazima uwe na wakala mzuri, ni yule ambaye anaweza kuinadi bidhaa yake. Leo tumeona kina Laniola na wengine ambao tunafahamu wakubwa duniani walifanikiwa kwa sababu ya kuweza kukamilisha dili kubwa. Kwa hiyo kuna njia nyingi sana ambazo unaweza kuzitumia ili kukamilisha dili zako. Mojawapo ikiwa ni kutengeneza uvumi pia inatokea. Leo unasema mtu fulani anatakiwa na timu fulani. Kwa hiyo tayari timu nyingine kama ilikuwa inamhitaji, maana yake itastuka na kuweza kuongeza mchakato. Kwa hiyo mambo haya yapo, wakati mwingine lengo ni Kupandisha thamani, lakini wakati mwingine lengo ni kwenda kufanya watu hata kama wengine walikuwa wanafikiria kufunga naye dili waweze kujua kwamba huyu mtu wakati wote anaweza kwenda kuchukuliwa. Ndio maana hata ukienda kuangalia eneo na baadaye eneo bwana hili yaani siku mbili tu mtu amekuja kuulizia bei. Kwa hiyo ukishindwa kuchukua leo, baada ya wiki alipo, lakini baada ya mwezi liko pale pale. Kwa hiyo ni namna ambayo inakuwa inatumika kuweza kupushi ili biashara iweze kwenda. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, mpira ni biashara. Kwa hiyo yanaweza yakazungumzika mengi. Ndio maana wachezaji wengi sio Msuva, tulikuwa tunasikia pengine alikuwa anatakiwa timu fulani, lakini baadaye anakuja kukiri kwamba hapana, mimi sikuwahi kupokea hiyo ofa, yalikuwa ni maneno ya kimtandao. Kwa hiyo yote kwa yote yanawezekana. Inawezekana kwamba kweli Simba anamhitaji, inawezekana kwamba kweli Yanga anamhitaji, au inawezekana wote wawili hawamhitaji, lakini kuna timu ambayo yeye anailenga, lakini akitumia Simba na Yanga kama reference ili kuweza kulinda ubora wake. Hata kuna kipindi tulizungumza ile la kina Bangala na kina Juma, tushakuzungumza huko nyuma, mtu anaweza akatengeneza taharuki katika mitandao ili tu kuweza kuifanya biashara yake iweze kuwa. Na kuna wakati mtu mwingine anaanza kutengeneza mazingira kwamba pengine yeye hayuko tayari kuongeza mkataba kwa sababu anaamini kwamba kama atakwenda kuachwa na klabu fulani, maana yake thamani yake itakwenda kushuka. Kwa hiyo ni bora atengeze mazingira kwamba yeye hakuwa tayari kuendelea kusaini ili bado thamani yake iendelee kubakia juu, ili anapokwenda kwenye kubageni abageni mtu ambaye ana thamani kubwa. Ujue yule ambaye anabageni kwamba hajaachwa ni tofauti ambaye anakwenda kubageni kwamba ameachwa, hana option. Kwa hiyo hizo zote ni mbinu ambazo mawakala wanakuwa wanazitumia ili kuweza kufanya wale wachezaji wao waweze au wateja wao waweze kuongeza thamani, lakini pia kulinda kile ambacho wako nacho pia.
Kwa hilo linawezekana.
Inawezekana kabisa. Unaweza kushangaa Simba wamhitaji, Yanga wamhitaji, au unaweza kukuta Yanga wanamhitaji, Simba wamhitaji, au saa nyingine Simba wanamhitaji, Yanga wamhitaji. Kwa hiyo yote yanawezekana katika kufanya biashara iweze kubali. Leo hii unakuja tunazungumzia kuhusu Msuva hapa. Kama kungekuwa hakuna hizi tetesi, manake watu wasingeweza kuzungumzia, lakini kutokana na hizi tetesi, kesho na kesho kutwa endapo kama Simba watashindwa kupata matokeo kwenye eneo la mwisho au Yanga wakashindwa kupata matokeo, unaweza kuona mashabiki wakaanza kuleta pressure kutokana na haya mazungumzo tunazungumza kwamba kwa nini msimchukue fulani, yuko bora. Kwa hiyo biashara ya mpira imehamia kwenye vyombo vya habari. Mtu akizungumzika sana ni rahisi watu kuweza kumfikiria. Wengi tunaozungumzia leo hii wamekuwa wakubwa ni kwa sababu media ziliamua kuwakuza. Lakini kuna watu wengine wengi tu ambao walikuwa hawana huo ubora au wana huo ubora, ila kwa sababu hawana hiyo fursa ya kuweza kuonekana, wameshindwa kupata soko zuri kwa sababu watu hawafahamu, kwa sababu hata viongozi wa timu, mawakala wakubwa wanafuatilia mitandao na hizi media ili kuweza kuona nini kinazungumzwa. Kwa binafsi nafikiri ni kitu kizuri ambacho kinakwenda kutengeneza biashara ya Msuva kuendelea kuwa bora na pengine akapata dau bora kuliko haya ambayo tunazungumzia kwa kipindi hiki.
Asante.
Asante.